Mwaka mupya mambo mapya, sina zambi nimetubu, na pesa ntazichanga changa nizija.
Hatimaye msanii Harmonize ameweza kuachia ngoma ya Mwaka Wangu. Ni ngoma ambayo imejikita sana katika maisha ya kila siku ya kila mtu. Kwa nini nasema kila mtu? Endelea kuwa nami utaweza kufahamu mwanzo hadi mwisho kile ambacho msanii Harmonize amekifanya katika video ya ngoma ya Mwaka Wangu. Na jambo ambalo limeshangaza sana, director akiwa Jabulanti. Jabulanti ni mmoja kati ya mpiga picha wa msanii Harmonize. Pia nikajiuliza, hivi ni kweli Diamond Platnumz anaweza akamwachia Lukamba kuwa director wa video nzima? Lakini pia nikapata somo kwamba Harmonize ni mtu mmoja poa sana, anapokuaminisha nawe unapaswa kujiaminisha kwake. Ameweza kumwachia director Jabulanti, mpiga picha wake, kuisimamia video mwanzo hadi mwisho. Ngoma hii inazungumzia maisha halisia, pia inazungumzia kwamba wewe kijana ambaye unahangaika na maisha yako unapaswa kuendelea kupiga kazi bila kukata tamaa. Ngoma inaanza kijiweni fulani hivyo, watu wanakunywa kahawa, wengine wanacheza drafti. Ndipo mzee wa Mjegeje aliposema kwamba mwaka huu kama sijatimiza milioni 200 basi nawafyetua tu, napiga na fyetua fyetua. Hili ni somo kubwa sana, watu wengi wamechukulia ni kama kichekesho fulani, lakini hapa msanii Harmonize amejaribu kuonyesha kwamba mwaka huu unapaswa kujiwekea malengo fulani, na ikiwa hujafikia malengo lazima ukae chini pia ujiulize kwa nini sikuweza kufikia hayo malengo. Mzee wa Mjegeje amesema kwamba mwaka huu yeye anataka kufikisha milioni 200. Wewe unapaswa kufanya nini? Ngoma inaanza na maisha ya jamaa ambaye anatoa mzigo fulani, polo fulani la matata na kulipeleka sokoni. Hayo ni maisha ya kila siku pale sokoni, na anawapelekea kina mama ambao wanapata riziki ya kuuza bidhaa hapo sokoni. Hapa inanifundisha kwamba Harmonize hakuzungumzia mziki wake tu, bali amezungumzia maisha ya kila Mtanzania. Humu ndani Harmonize amezungumzia kina mama, humu ndani msanii Harmonize amezungumzia wauza madafu, humu ndani msanii Harmonize amezungumzia washoni, pia humu ndani msanii Harmonize amezungumzia watoto, pia wamekuwa wako karibu sana msanii Harmonize. Pia humu ndani msanii Harmonize amezungumzia wasagishaji wa nafaka, yani kila kona msanii Harmonize ameshika au amekamata katika kila njia Mtanzania kujipatia riziki. Pia humu ndani msanii Harmonize amezungumzia bodaboda. Kuna wakati zinaonyeshwa bodaboda pale, huku watu ambao wakimsapoti ni kina bodaboda bana. Harmonize ameonyesha kwamba vijana wengi ambao wanamsapoti ni waendesha bodaboda. Ukiangalia bodaboda hii ina alama ya record label ya Konde Gang, pia ina alama ya album ya msanii Harmonize ya High School. Pia ukiangalia msanii Harmonize amezungumzia wa vinyozi, hawa watu ambao wanakata nywele. Pia msanii Harmonize amezungumzia kina mama ambao kila siku wanachakarika kutengeneza vitumbua na kuuza kwa ajili ya kupata fedha za kuwapa watoto wao kwa ajili ya shule. Pia msanii Harmonize amezungumzia vitu vingi sana. Pia amezungumzia wauza mkaa. Msanii Harmonize amezungumzia vitu vingi sana katika hii ngoma. Na pia kuna wakati msanii Harmonize anasema kwamba katika maisha ili uweze kufanikiwa lazima kuna watu waeke pembeni ndipo uweze kufanikiwa. Ndipo maana unamuona Dude pale alitaka kuingia kwa msanii Harmonize kwa ajili ya kuomba chochote, lakini msanii Harmonize amekataa. Hiyo inamaanisha kwamba katika maisha sio kila mtu unapaswa kuwa rafiki yako, wengine unapaswa kuweka pembeni ili maisha yako yasonge mbele. Pia Harmonize alijaribu kuzungumzia kwamba sasa hivi unazima gari, lakini pambana, iko siku upate gari yako mwenyewe, ndipo utaridhika na kuyafurahia maisha. Kama kuna mshikaji fulani hivi amezima gari, hajafika, hajakaa fresh, mwenyewe anachukua gari na kuamsha nayo. Pia nimependa Jabulanti amefanya kitu cha tofauti zaidi baada ya kuzungumzia yale yote, lakini baadaye akamwonyesha msanii Harmonize yuko katika hadhi fulani hivi ya akiwa na fedha, akiwa amevalia kibosi. Inamaanisha kwamba kila siku mtu unapambana ili ufikie level fulani, na ukifikia level hiyo basi unapaswa kuenjoy. Ndio maana mwisho ngoma inaonyesha vijana au wanadada wanacheza, wanaserebuka. Hiyo inamaanisha kwamba mwisho wa siku ukipumzika unapaswa kuenjoy. Mimi ndiyo hayo ambayo nimeona katika hii ngoma. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho umekiona? Nachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone official. Thank you.
Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.